Zaidi ya watoto 150 wa kurandaranda mtaani mjini Lodwar wametakiwa kujiunga na vyuo vya mbalimbali vya kiufundi mwakani ili waboreshe maisha yao. Kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, wamishonari kutoka kanisa la AIC Diguna Tinderet walijumuika na kundi la watoto hao katika uwanja wa Moi Gardens huko Lodwar.
Kutokana na ongezeko la idadi ya watoto wa mtaani mjini Lodwar, wamisheni kutoka kanisa la AIC Lodwar wamewataka watoto wanaorandaranda mtaani mjini Lodwar waweze kujiunga na vyuo vya kiufundi mwaka ujao ili kuboresha maisha yao.
Ninahimiza vijana wetu, watoto wetu waweze kurudi shule ili kubadilisha maisha yao ya miaka za usoni. Wasiwe tu wanategemea vitu vya kuletewa ama vitu vya bure. Kwa hivyo ninawasihi shule zitakapofunguliwa muweze kuenda mashule.
Wakiongea walipokuwa wakiwapa vyakula na mavazi katika uwanja wa Moi Gardens Lodwar, Stephen Kilel aliyekuwa akiongoza shughuli hiyo amesema kama kanisa liko tayari kufadhili wale watakaotaka kusaidiwa.
Tumekuja na vyakula, tumekuja na nguo pamoja na mask, na tumeona ni kazi kubwa ambayo kweli tumeweza kufanikiwa. Tunaomba ya kwamba wahisani wengine pia wanaweza jitolea, waweze kusaidia watu wengine ambao pengine hawajiwezi.
Kwa siku za hivi karibuni, idadi ya watoto wa mtaani imeonekana kuongezeka huku wasichana wakipachikwa mimba. Pius Ekwama, afisa wa polisi katika kituo cha Lodwar, alikuwa hapa kujumuika na watoto hao na kuwapa wosia jinsi ya kuishi maisha mema.
Nimekuwa touch sana. Watu wengine unasikia mwingine ameenda wanasherekea mahali fulani, lakini wao kitu ya busara sana waona tu ametulia, yani haona namna yote, yani hiyo kitu ndio imenitouch tu, yani nikaamua tu kisolo, wacha niende ni shughuli niburudike nao kidogo. Kenye nimeweza kuambia hawa ni mambo ya kupunguza uhalifu mingi sana, na pia wapunguze kuvuta hii glue.
Idadi ya watoto hao imeongezeka maradufu mjini Lodwar huku familia zikitakiwa kujiunga kwa juhudi hizi. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Moi Gardens, Lodwar, kaunti ya Turkana.